Ndugu yangu Mika, nimekuita hapa, nina neno nataka nikwambie. Nyumba yangu imekuwa gumzo mtaani. Mke wangu amekuwa hataki hata kwenda kanisani. Nimejaribu kwenda kwa wazee lakini imeshindikana. Lakini wewe ni rafiki yangu, naamini utanisaidia. Ndoa yangu imekuwa gumzo, na ndio maana nikasema hapa mtaani hakuna wa kumweleza isipokuwa ni wewe. Nadhani umenielewa ndugu yangu.
Kwa tatizo kama hilo ndugu yangu, ningeomba labda kama ingekuwa inawezekana ungeweza kufikisha kutafuta hata viongozi wa dini kama wanaweza kulitatua hili, tukakaa nao tukashauriana nao tuweze kulitatua hili jambo, maana ndo naona ndo suluhisho ambalo linaweza suluhisho ambalo linaweza kuweka kumaliza hili tatizo ambalo tuko nalo.
Lakini tatizo, nimekuwa mimi nakula kwa shida, na mimi nina mke, na wakati mwingine hata neno asomi. Nimejaribu kufungua maandiko nimsomee, lakini ameshindwa kabisa. Na hivi nimekuambia kwamba nahitaji wewe ndio rafiki, nahitaji unisaidie, uje kwangu nyumbani uongee na shemeji yako, pengine anaweza kukusikia. Mtaa mzima wananicheka.
Je, hili jambo umeweza kuwashirikisha wazazi?
Hili swala nimeenda mpaka kwao, lakini kwao wamenidharau, na nimejaribu kumwomba Mungu, lakini majibu niliyapata, majibu nimeyapata na kuona kwamba yule hafai kuwa mke wangu.
Tajaribu, nitatafuta muda nitaweza kuongea naye, tuangalie hili jambo tuweze kupata suluhisho, maana ni jambo ambalo limekuwa likitatiza sana, likituumiza sana, na natumaini tutapata mwafaka. Lakini tumtangulize Mwenyezi Mungu kila hatua tutakazo kuzipiga, tutamtangulize Mwenyezi Mungu tuweze kulitatua hili jambo, maana
Shukuru sana. Basi nikutakie usiku mwema. Tutaonana hapa kwako ndugu yangu, kwako.
Ndiyo, najua. Asante.
Aya, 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 usiku mwema bwana. Aya. Huenda huyu atanisaidia. Yaani mwanamke wangu, ua langu mimi lilisumbue, haiwezekani huwa lakini huyu anaweza kanisaidia. Na nyie mnaonisikiliza, mnaonitazama, msidanganyike kukurupuka. Mke mwema hutoka kwa Mungu.